Mkiniweka kwa hiyo kiti, kuna watu watatetemeka. Mkiamini muniweke kwa hiyo kiti, utaona watu wakitetemeka, na si hapa, dunia nzima, dunia nzima, kwa sababu hata wale wa nje wanajua sasa tuko kwa utumwa, utumwa ya kulipa hii kitu, wao wanaendelea kufurahisha maisha. Wakisikia Safina imeingia, imechukua urais, serikali ya Kenya ni Safina, watajua wamezama, na utumwa ambao walituma hapa itazama, itazama. Hiyo ndio ajenda yetu. Nasikia Ruto akizungumza mambo ya ajenda, wale hawana ajenda, hawana sijui nini, ni one term Kasongo. Hiyo itakuja one term Kasongo, hiyo ni kweli. Gen Z waliamua zamani sana, wacha ambao wale ambao wanakuja baadaye. Gen Z ndio walianzisha hiyo kitu ya Kasongo, wakasema he must go. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Waliendea bunge wakapigwa risasi, wakasema hata kama hiyo risasi, karibuni. Tuwapigie makofi hawa Gen Z, wametuokoa kutoka mbali. Na wale ambao wanasema ati waache, wakati huu Gen Z watakuwa mbele mbele, si nyuma. Ile safi na pesa tunasema ni kusema ukiingia mutaanza kupata pesa, kwa sababu serikali itaondoka kwa maisha yenu. Si sasa iko kwa nyumba zenu, itaondoka kwa maisha yenu. Ushuru tutapunguza, mmesikia deputy akizungumza mambo ya shule, mtabaki na hiyo pesa kwa mfuko. Mambo ya elimu, mambo ya afya, mtabaki na hiyo pesa. Si ile promises za Kasongo, Kasongo mama mboga nitaleta sijui. Sisi hatuleti, tunasema ibaki kwa mfuko, usitoe. Na mkienda kwa benki wanapiga magoti, sasa wanamfanyia kama nyinyi ni adui. Watapiga magoti, waambia nyinyi chukueni pesa, ni pesa yenu, interest kidogo, hata security hatutaki. Twasema hivyo kwa sababu we know the liberation ambayo iko saa hii. Liberation ya saa hii ni hii. So kama ni hii, munasikia nini? Munasikia nini kutoka huku nje? Kasongo kweli ataenda na one term na nini, Ruto must go ni sawa, lakini baada ya kwenda tutafanya namna gani? So leo ni mashauriano. Mimi hawa watu wa one term walinialika mkutano last year, nikaenda kwa sababu unajua si tunapanga siasa sasa, na nyinyi ni wanasiasa, nyinyi viongozi, mnataka kujua mtasema namna gani mkienda ground. Waliniita wakasema Kasongo ndio shida, tuungane tutoe Kasongo. Kasema hapo tuko 100 kwa 100, kwa sababu yeye hawezi tatua shida yetu hii ya uchumi. Nimekubali. Lakini nikauliza, baada ya Kasongo kwenda, tutaambia wananchi, tutawafahamia nini? Ajenda yetu ni gani? Wengi wao wakaniambia ajenda tutatengeneza huko baadaye. Nikasema unajua shida yangu, naona hii Ruto must go, Kasongo, one term, kila kitu itaanza kufanana kama ile bottom up. Itaanza, kuna tofauti, kuna tofauti, itaanza kufanana kama ile ya bottom up, kama ile ya hustler. Twende na mambo ya maana kwa wananchi wa Kenya.
Kwa sababu mimi nikiwasikia, nikiwatembelea, kwa sababu msifikiri siendi kwa ground. Kuna manyumba hapa nimetembea sana kichini chini, wote wanasema shida hawana hela. So tuko na agenda na hiyo, nasema tunakusikia kwa runinga hiyo agenda, lakini hiyo agenda, hii mambo ya madeni imekuwa hiyo inakuwa very controversial, hatuielewi kabisa. Kasema basi nyinyi muendelee na hiyo yenu ya one term Kasongo, mimi nitaenda kwa wananchi direct niuze hii kitu, wakinisikia basi si tutakutana baada ya uchaguzi. Wakinisikia wakiambia nyinyi muje kwangu, mtakuja before election. Hiyo ni mbaya ama si mbaya? No, unajua sasa tunashauriana, unataka tufanye nini? Hiyo ni mbaya ama si mbaya? Ni mbaya? Iko sawa? Sio iko sawa? Haya, na nataka kumpatia historia kidogo, isije muwe na hofu ya kwamba labda hao opposition hawatakuwa pamoja, hawatakuwa namna gani. Usiwe na hofu, si yote tumekubali ni lazima Ruto aende, si ndio? Mimi nataka kiti yake. Wakati tulikuwa nasema Moi must go, watu walisema Moi must go in 92, hakuenda, alienda. Wakasema Moi must go in 97, alienda. Lakini in 2002 alikuwa naenda, akashika mtu mmoja akasema huyu ni mimi. Alisema huyu Uhuru ni wake wakati huo. Tukasema ni lazima aende. Kulikuwa viongozi kadhaa. Kalonzo Musyoka alikuwa anataka hiyo kiti. Raila Odinga hata kama alikuwa na cooperation na Moi, alikuwa anataka kiti. Kulikuwa mtu anaitwa Simeon Nyachae alitaka hiyo kiti. Rafiki yangu kabisa anaitwa George Saitoti alikuwa anataka hiyo kiti. Kijana wa Malwa alitaka hiyo kiti. Wengi wakakaa wakashauriana, kasema tunataka ule ambao ni lazima atamaliza ule mwingine. Okay. Okay. Hata wakati huu kama wanataka kung'oa Ruto, kama ni ukweli zaidi, shida ni William Ruto na uchumi wetu, watafika mahali waseme ni nani atamtoa. Na mimi nataka kuambia nyinyi mkiwa hapa, hakuna mwingine, unamwangalia hapo hapo hapa. Huyo mjamaa tunamjua, huyu mzee wa Molo amezungumza wewe, mpigie huyu makofi, amezungumza kwa nguvu kabisa. Ruto ni mjanja, anangojea ati candidate ya opposition ni nani. Mkiweka yeye namna hii, anaanza ukarabati, anaanza ukarabati. Hata huku kwake kwa muda ataanza ukarabati, ukarabati. Na tunajua ukarabati iko wapi, tunajua ataichezea wapi, tunajua. So msiwe na hofu. You are looking at the sixth president of the Republic of Kenya. Na msiwe na hofu ya kwamba nitawachilia hii kiti. Nasemaga na huyu rafiki yangu Willis Otieno, tumetoka mbali, tumetoka mbali na huyu kijana, na ni kijana huyu kijana Tulikuwa na yeye in 2017 wakati tulikuwa nasaidia Raila Amolo Odinga, na nilitoka kwa Uhuru kwa sababu ya hii maneno.